Ni takriban miezi 2 sasa familia hii kutoka eneo la Bumuni, eneo bunge la Mumias, kaunti ya Kakamega, inahangaika kumtafuta mwana wao wa kike.
Alipotea tarehe 8 mwezi wa 6 masaa ya jioni baada ya kutoka ofisini. Kabla apotee hatukukuwa na mvurugano wowote. Tumejaribu sana kumtafuta. Her phone has been off since when she disappeared, haijawahi kuwashwa.
Susan Wambui mwenye umri wa miaka 20 ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Kibabii asiyejulikana aliko tangu atoweke mwezi wa Juni mwaka huu. Kulingana na familia ya Susan Wambui, kabla ya kutoweka kwake, Wambui alikuwa akipata mafunzo ya kazi katika afisi ya naibu kamishna wa kaunti.
Or somebody who could beware of where she is to please reach out to us and to the government. I don't know if there are other avenues that have not been exhausted.
Na hapa jijini Nairobi, alikuwa mwakilishi wadi kaunti ya Makueni amefikishwa katika mahakama ya Milimani na kushtakiwa na kosa la kumtishia maisha mwakilishi wadi wa sasa wa eneo la Kisau Kiteta aliyemshinda katika uchaguzi wa mwaka jana. Hata hivyo, hakimu mkuu Susan Shitubi amemwachilia kwa dhamana ya shilingi 500,000 baada ya kukanusha mashtaka hayo. Na mahakama mjini Malindi imeanzisha mfumo mpya wa kuharakisha kusikizwa na kuamuliwa kwa kesi ili kuondoa mrundiko wa kesi zilizoko. Mfumo huo unahusisha mlalamishi na mshtakiwa kufanya masikizano. Jaji wa mahakama kuu mjini Malindi Stephen Githinji aidha ameeleza kuwa tayari kupitia mfumo huo kesi 10 tayari zimetatuliwa. Na kwengineko, zaidi ya familia 140 kutoka eneo la Kimasas kaunti ya Nandi watapokezwa rasmi hekari 350 katika eneo bunge la Nandi Hills baada ya mahakama moja mjini Kapsabet kutoa uamuzi katika kesi ya rufaa iliyokuwa imechukuliwa na kampuni ya majani ya Eastern Produce Kenya Limited kudai umiliki wa shamba hilo.
Watoto wetu wameteseka, watoto wetu hawakusoma kwa sababu tulinyang'anywa capital yetu ambayo tulikuwa tumeandaa shamba.
Today it is a restitution. Leo ni sherehe ya kipekee when you are putting things right.
Milia Kisienya, Runinga ya K24.